Ah.
Ya.
Sikia sasa.
Sasa umeleta wa nini huku?
Wewe.
Chichi, mimi nakupenda.
Mimi yule simjui. Kama brother mmekuja kunigombanisha na mke wangu. Sasa fresh.
Okay. Wewe una date na Chichi kwa muda gani?
Almost 2 years.
2 years. Okay. Wewe una date na Chichi kwa muda gani?
Miezi 4.
Miezi 4. Wow. So mpaka hapa tunapata ratio ya kwamba Chichi amedate na huyu kwa muda mrefu. Si ndio?
Yes.
Nikikuuliza labda Chichi ni mwanaume wa aina gani unasemaje?
Chichi yani ni mstaarabu, lakini pia ana matukio yake, ndiyo, ana matukio, lakini kwa kuwa sisi ni watu ambao tunapendana na tumekaa kwa muda mrefu, tunavumiliana.
Oh.
Kwa hata hichi ambacho nakiona sasa hivi naweza kusema nina experience nacho, si shangai.
Wewe hapo toka umekuwa na Chichi amesha kupiga matukio au hili ndo la kwanza?
Hili ndo la kwanza.
Ah, hili ndo tukio la kwanza.
Ndio.
Aha. By this situation inaonyesha kwamba huyu akaja kwako. Sawa.
Okay, Jireina, kusema za ukweli, wala usiteseke sana, kwa sababu wanaume ndivyo walivyo. Wewe akaanza yani, si mahusiano, si mlianzaje, mimi sijui. Hicho ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo ninachotaka kushauri tu, kwa sababu mimi siwezi nikaamua hatima ya ujauzito wako, nasikia una ujauzito, siwezi nikaamua. Kwa hiyo labda Chichi aitwe, akishaitwa achague, aseme atakuwa na wewe au atakuwa na mimi, mi sielewi.
Hey, obviously nipo na Chichi mwenyewe. Chichi ndo huyo, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Nimehangaika sana kumpata mwanangu. Sema ile ni mimi Mr. Uky nini na nini fresh kaibuka. Unyama mwanangu. Sasa mwanangu Chichi, mimi nataka nikuulize swali hili moja.
Moja.
Wewe hapo unawajua hawa? Njoo. Ah.
Ya.
Sikia sasa.
Sasa umeleta wa nini huku?
Wewe tulia basi mwanangu, tulia. Usipaniki, usipaniki. Unawajua?
Najua ndio.
Nani wale? Ambao wanachapa wanapita pale yuko.
Ndio Arsenali. Sijui Arsenali mipango nyekundu ule.
Arsenal. Sasa Arsenal ana mimba.
Ah.
Mimi nakwambia wewe si kasema amekwambia sifanye hujui.
Wewe ndo amekwambia hivi.
Kasema hapa saizi na hapa yeye ndo alotuita sisi wote hapa. Ni huo Arsenal.
Bro, hawa mademu waongo.
Kwamba wewe uamini kama ana mimba.
Usichanganye bro, mimi sina mimba. Sijampa mimba mimi bro, mimi sina. Hakuna mimba.
Nisikilize sasa, nisikilize. Wewe yule mwanamke kasema ana mimba yako. Natoka amekwambia una mimba hujawahi mjibu text. Toka amekwambia una mimba hujawahi kumpokelea simu zake. Toka kwambia una mimba hujawahi fanya chochote, ni kweli lakini?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Wewe unaongea naye vizuri.
Mimi naongea naye fresh. Na haja kuniambia mimi kama ana mimba. Sasa kwa nini nimekwambia ana mimba?
Mara ya mwisho
Na mwisho nimetoka kuongea naye jana.
jana muongea naye.
Eh, hajaniambia ana mimba.
Very hard. Sasa sikiliza.
Atuchanganya.
Wao wale wanataka yeye kaja pale kamuita wewe mpenzi wako, kamuita kwamba wewe hapo hivyo hivyo mazaga. Mimi nikasema basi sawa, hili swali limalizwe na mwanaume. Umeelewa? Swali limalizwe na nani? Swali wewe ndo una.
Yaani mimi niende pale? Hapa mimi siendi.
Sasa pale uendi, wale si wanawake zako. Wewe sikiliza, ngoja mimi wewe mwana.
Sawa, ila mimi siendi. Wewe ukitaka sikiza, Mungu ataka mimi niende pale. Mtoe ule mwekundu, umwache mke wangu, mimi naenda. Alivyo mimi siendi.
Sikiliza wewe mwanaume. Wewe mwanaume, wewe mwanaume.
Eh.
Sawa, kaza roho, tunaenda pale.
Sawa, mimi mwanaume.
Wale pale hamna chochote wanachotaka. Wanachotaka jue kwamba wewe unampenda nani.
Au si?
Hicho tu.
Fresh tena.
Oya, twendeni tukajue moja. What's up guys? Mimi nashindwa hata kuelewa nikae wapi au mwanangu akae wapi. Obviously tumefika kwenye situation ndo hii yote, watu wote hawa hapa. Wewe huyu ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Wewe huyu ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Ndio.
Okay.
Njoo ukae hapa.
Nimesikia hapo.
Chichi, sogea kidogo mwanangu.
Wewe huyu kasema mpenzi wako, ule mpenzi wako. Ni nani ni mpenzi wako?
Mimi yule simjui, ninayemjua ni mimi huyu mke wangu. Sasa kama brother mmekuja kunigombanisha na mke wangu, si fresh. Na mimi sijui.
Ah ah. Mbona unataka kutupa sisi situation ngumu?
Sasa mimi sikuelewi, sababu nataka kufanya nini? Mimi sielewi kwa sababu no, mimi simjui, simjui kabisa, simjui.
Oh, Chichi mimi unijui?
Hebu ngoja kwanza, wewe tuliza. Sawa.
Chichi mimi nakupenda.
Asipotezee muda, mimi simjui, afu kama ananichanganya tu. Sasa unampendaje mtu ambaye humjui?
Chichi mimi unijui?
Tushakutana wapi mimi na
Mimi hatujai kuonana.
acha mfuko bwana. Sikia bro, mimi ni mke wangu naondoke naye.
Hivi nani? Naona anacheka, anataka kusema.
Jirena, hizi drama bwana, mwezio nishazizoea shoga yangu. Kwa hiyo naona kama tu mmeniita Mr. Uky, mmenipotezea muda wangu. Huyu ni mtu wangu, tunajuana, yaani tunajuana, matukio yetu tunajuana. Kwa hiyo yani naona kama hamna jipya hapa.
Umetumwa. Sasa akamwambia alokutuma ameshindwa.
Elewa.
Yaani kama kijini mahaba unakuja sasa umeshindwa. Na pua lako.
Oh.
Aje wanawake wengine bwana. Umeona lasi leo chanta chanta na domo lako nyo.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kata huku kwanza.
Mimi simjui.
Wewe hebu sema ukweli, sema ukweli. Sema ukweli. Mimi unajua situation iliyotokea hapa. Sielewi, wewe sema ukweli. Huyu Chichi huyu ni mpenzi wako kweli?
Ndio, ni mpenzi wangu. Lakini sina mimba naye.
Tena huna mimba tena. Mimi sasa unaanza kunichanganya hata mimi mwenyewe. Wewe si usema mimba naye miezi mmoja na wiki 3?
Nilidanganya kwa sababu nampenda. Nilitaka nijue kama ananipenda au anipendi, lakini nimegundua kuwa anipendi.
Yaani muda wote huu uliotupotezea, kumbe muongo.
Yeah, leo nimechoka. Leo.
So poa, pole, lakini siku nyingine usijifunze kuweza kuvamia vamia mapenzi ya watu, kwa sababu sisi bwana tumeshibana. Hata ungeniamua kuleta varangati hapa tusingeweza kufarakana wala nini, tunajuana mama.
Pole dada yangu. Ngoja kwanza nina maneno zungumzo na wewe Chichi, hebu nyie nendeni tu. Nimeshindwa.
Uache uongo. Sura kiburi.
Mimi nacheka jamani. Sio mazuri. Wewe sasa kwa nini umetudanganya?
Kwa sababu nampenda Chichi.
Ndio tudanganye utute wenzako wote hapo unatudanganya.
Sasa kwa nini alikuwa apokei simu zangu?
Eh?
Kwa sababu apokei simu zangu, afu mimi nampenda.
Ah, lakini umeona kama hakuelewi.
Ndio.
Da, pole bana. Kuna huruma hivyo hivyo, pole. Jamani, nyanyuka tu dada yangu. Mkoba wako ule usije kwa usawa. Me, I have something to say guys. Kweni serious basi. Mbona ndio kuwa serious? Eh, tumekaa hapa kumbe mtu hata mimba.